Wilaya, mpendwa wa baba yetu mwenyekiti wa bodi Mzee Mmanyi, wapendwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya mkutano huu wa hubiri, wapendwa waratibishaji wa mkutano huu, wapendwa kwaya mlizopo hapa, ninawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haya ni majira ya Bwana ambayo Mungu ameamuru wakati huu tuwepo hapa tena. Umesema vizuri Mzee Mmanyi kwamba ni sadaka inayoongea. Kuna watu waliweka sadaka hii na bado itaendelea kuongea. Tunashukuru sana hata kwa himizo hilo kwamba tuendelee kuhimizana. Tunapokuwa hai namna hii, basi ni wajibu wetu kumtangaza Mungu. Naomba nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana kwa kanisa Baba Askofu Alex Malasusa kwa sadaka yake na dayosisi kwa ajili ya muda wote kwa miaka mitatu mfululizo kuandaa mkutano huu pamoja na NLC. Mungu akubariki sana Baba Askofu, tunakushukuru mno. Lakini nishukuru uongozi wa serikali mahali hapa na wilaya, akiwemo OCD Mlako kwa ajili ya kuruhusu amani itawale tunapoendelea na mkutano huu. Tunamshukuru Mungu sana, lakini pia tunawashukuru sana wao pia namna ambavyo Mungu amewatumia. Kwa niaba ya makutano yote yaliyopo hapa, kwa namna ya pekee sana nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya ratiba ya mkuu wa kanisa. Kama ambavyo tumesikia kwamba yuko safarini, ametoka Singida, alikuwa huko kwa ibada ya Jumapili, amesafiri na kufika huku. Na leo hii si muda mrefu ataondoka hapa kwenda kwenye majukumu mengine mahali pengine, mara tu baada ya kufungua mkutano huu. Naomba kwa heshima nishukuru sana. Waimbaji wamesema na watu wengine wamesema hapa, nimewasikia. Hata kiongozi wa NLC, naibu katibu wa NLC Taifa amesema kwamba umuhimu wa jambo hili ndio umemfanya afike hapa, lakini alikuwa na sababu nyingi sana za kutoa udhuru kwamba asifike, aendelee kwenye ratiba nyingine. Ila jambo hili lenye kumheshimisha Mungu sana, akasema sitanyamaza, nitafika hapa. Ndio maana tunawiwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa kanisa. Asante sana kwa kufika kwako hapa, na asante Mungu aliyekutunza. Nami kabla sija kuinua, ili tusipoteze muda sana, watu wana hamu hawa ya kusikia lile ambalo Mungu analituma kwetu. Kwa heshima naomba nikuinue sasa Baba Askofu, na kwa wale wasiojua ni mtoto wetu wa hapa hapa Kiwira, Ejakuna Jomo Ikunda, mwana kwa Gehazi Papa.
Ninapenda kuwasalimia sana na kipekee sana nilete salamu nyingi kutoka kwa familia ya mchungaji marehemu Gehazi Japhet Malasusa ambao wanajua kwamba mkutano huu unaendelea mahali hapa. Haikuwa rahisi kwangu kuacha kufika katika mkutano huu, lakini nalotaka kuambia ni kwamba nilipokanyaga viwanja hivi nimeviona viwanja vya tofauti tofauti sana, na nataka kukwambia Mungu anakwenda kufanya mambo ambayo sisi wote hatujayazoea katika siku hizi, na mtayaona. Ninaamini hilo na litatokea, na Mungu anakwenda kukubadilisha. Haijalishi uliwahi kutangaza uliokoka au hujaokoka, haijalishi. Haijalishi umesali kwa miaka mingapi, haijalishi ulibatizwa au hukubatizwa. Nimefurahi sana mratibu alisema mkutano huu sio mkutano wa dhehebu.
Na utakapokuwa umeokoka na umempa Yesu maisha yako, unakwenda kule unakoabudu. Mtu yoyote asikudanganye. Mimi ndio mkuu wa kanisa la Kiluteri. Usije kama wewe sio Mluteri, utakuwa unaharibu mikutano. Nenda huko huko na Mungu atakupa huduma huko huko uliko. Na wale ambao sio Wakristo, nataka nikwambie, Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo. Na Wakristo msije mkabinafsisha Yesu. Yesu sio wa Wakristo. Yeye alikuja kwa ajili ya watu wote. Ndio maana unaambiwa kila goti litapigwa na kila ulimi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wale ambao hawajawahi kuwa Wakristo. Mkutano huu ni wetu wote. Hakuna mtu atakayesema mkutano huu ni wetu. Hawa wanaratibu tu walioko hapa mbele. Washukuru viongozi wa New Life in Christ kwa maono haya. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya familia ninawashukuru. Lakini niwashukuru pia viongozi wa New Life in Christ kule Dar es Salaam. Unajua, ukiwa na watoto ukakuta watoto wanafanya mambo mazuri, sio tu pale nyumbani, hata huko nje, unajisikia fahari sana. Mmeliinua sana kanisa. Mungu awabariki sana. Mmenisogeza zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana. Lakini nimshukuru sana mama yetu, Mama Manyi na mzee Dr. Manyi. Najua wote tumependa kuwepo kwa mkutano, lakini watu waliodiriki kuriski ni hawa, Mama Manyi na Dr. Manyi. Mungu awabariki. Na kwa niaba ya familia naomba nikupe mkono tu baba. Nashukuru ninyi nyote kwa niaba yenu kwamba mmeitikia kuwepo kwa mkutano. Mimi nina hakika katika siku hizi za leo, siku hizi za wiki hii zitakuwa siku za baraka, na ninamuomba Mungu kila aliyekuja leo akawaambie na wengine, ili kesho na kesho kutwa tusije tukalaumiwa kwamba hawakusikia. Wewe kamwambie mwingine, ili mikutano hii iendelee kujaa na watu wakaendelee kulisikia neno la Mungu. Yesu akamwambia, alikuwa anamwambia Tomaso katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anajitambulisha yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Sasa hivi kuna mafundisho mengi sana ambayo watu hawaambiwi waje kwa Yesu, bali waje kwa mtu. Yesu yeye anasema mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Nani hapa asiyetaka kwenda kwa Baba, yani kwa Mungu? Nani hataki? Tukitaka kupata yale maisha ya milele, twende kwa huyu Yesu atakayehubiriwa hapa. Tukitaka twende katika njia inayompendeza Mungu, basi tuyaweke maisha yetu kwa Yesu, na yeye yuko tayari katika wiki hii na kuanzia leo. Ninajua mwisho wa neno watu wataitwa wanaotaka kukata shauri. Nataka nikushauri usiwe na kigugumizi. Kuna mambo ambayo mengi huwa tunaamua na watu wanashukuru na mengine tunayakosea, lakini uamuzi wako wa kumpa Yesu maisha ni uamuzi ambao hutaujutia katika maisha yako yote. Nataka nikushauri, na sijajua kwa nini navutwa kukuambia hivyo. Leo ndio ya kwako, kesho ni ya wengine. Siku hii ya leo ni ya kwako. Hata wewe ambaye wakati fulani uliwahi kukiri kwamba Yesu ni Bwana, lakini kuna mahali uliteleza, yeye ni mpole na mwaminifu na hutusamehe. Leo unaweza pia ukaendelea kuyatengeneza maisha yako. Mungu aubariki sana mkutano huu. Ninatamani ningekuwa na muda, ningekuwa na pamoja nanyi. Na mimi niweke tu ombi moja kwa mkuu wa jimbo na kwa mchungaji wa usharika. Tunaomba kama kumshukuru Mungu, mwaka kesho tuwe na mkutano mmoja wa shukurani tu. Sawa, walituletea mkutano na sisi wana Kiwira tuwe na mkutano wa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Mkitaka kuwaalika watakuwa tayari. Nina hakika askofu wao watawaruhusu waje huku. Sisi lakini mkutano tutauandaa kumshukuru nani? Wana Kiwira, tuko tayari wapendwa. Lazima tumshukuru Mungu. Watu waliotoka huko na huko wamekuja kwa miaka mitatu. Sasa sisi tuwe na mwaka wa kumshukuru Mungu. Bwana awabariki sana. Amen.